Naomba unisikilize.
Please listen.
Yesu alisema maneno haya sababu aliona hiyo roho ya adui inavyoweza kufanya kazi.
Jesus said this word because you see the power of the enemy, how could work.
Kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili.
The book of John 16 verse 1 and 2.
Anasema maneno haya ninawaambia msije mkachukizwa.
He say, I'm telling this word, do not be offended.
Mstari wa pili anasema watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaja watapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
That the time is coming that they're going to think whoever killing you is giving sacrifice to God.
Yesu kabla hajaenda msalabani
Jesus, before he went to the cross, he saw his death
aliona kifo chake na aliona kifo cha watu wake.
and he saw the death of his people.
Maana mwanadamu yeyote ni mali yake,
Because all human beings has a position of God.
awe anamjua Mungu au hamjui Mungu.
May know God or don't know God.
Ndio maana anasema saa yaja watakapodhania kila mtu awauae ya kuwa anamtolea Mungu ibada.
That's why he said, the time is coming that whoever kill you, they think they are making a devotion to God.
Kuna watu ambao wazazi wao waliuawa na njia hizo za maadui.
There are people that their parents were killed by those ways of the enemy.
Na watu ambao wameuawa kabisa maisha yao, wazazi wao, ndugu zao, kwa sababu wengine waliuawa wakatolewa kafara ili wao iwe ni rahisi hiyo mauti kuwafuatilia.
Some people were killed by their family members and they did that sacrifice for them to be easier to be killed.
Nisikilize.
Now listen.
Kuna mtu yuko mahali hapa.
There is someone in this place.
Mungu anakupenda.
God loves you so much.
Na Mungu amekuleta hapa.
And God brought you here.
Unataka kujinyonga.
You want to kill yourself.
Bwana ananiambia kuna mtu nimemleta anataka kujinyonga.
God is telling this to the man of God that I brought someone here who wants to take his life on his hand.
Ninaona kamba za mauti.
The man of God sees the ropes of death.
Anasema muda si mrefu atakwenda kujinyonga.
He said, in no time I am going to hang myself.
Bwana anakupenda.
God loves you so much.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Njoo hapa.
Step forward.
Mungu akutenge na mauti.
For God to separate you from that death.
Usiogope, Mungu anakupenda, njoo.
Do not be afraid. Step forward. God loves you.
Na ni mwanamke.
And it's a woman.
Pia yuko kijana.
There is also a young man.
Njoo hapa.
Step forward.
Na unapokanyaga hapa hiyo ulimwengu wa Roma, mauti ile inaondoka pap.
As you're going to step forward here in this place on the altar, in the spiritual realm, that power going to let you go.
Wamekutarget hivyo.
Because I've targeted that.
Kuna vitu vimeanza kukukaribisha. Unaamua ya nini sasa uhai? Ya nini kuishi? Ya nini?
You're encountering some things that you look at yourself and say, I don't see a reason to live.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Hata kama umefika mwisho, Mungu anakupenda.
Even if you have reached to the end, Jesus loves you.
Unapofika mwisho, yeye ndio anaanza.
Once you reach to the end, he begins.
Yeye ni mwanzo na tena mwisho.
He's the Alpha and the Omega.
Baba asante. Baba asante.
Father, thank you.
Ninaona binti ambaye anatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya ukahaba.
The man of God see a young lady that the enemy is using him for fornication.
Na wametafuta kuotokana na hiyo roho, imekuwa ngumu sana.
And you have such a way to be separated from that spirit, it has been very difficult.
Umejitahidi kufunga na kuomba, ndio kwanza hiyo roho kama vile inachemka ndani yako.
You've tried to fast and pray, but as you do that, if that spirit is as if it's boiling in you.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Maana Mungu anajua kama sio hiyo roho ndani yako ikishaondoka, wewe ni mwana wa Mungu.
Because the enemy knows if that spirit lets you go, you belong to God.
Njoo hapa.
Please step forward.
Hapa ni mali ya Mungu, hapa sio madhabahu ya mtu.
This is the altar of God. It does not belong to any man.
Ndio maana amekuona.
That's why he created you.
Neno la Mungu li hai,
The word of God is alive.
tena lina nguvu.
And then it's powerful.
Hakuna roho wala nguvu yote inayoweza kuzuia neno la Mungu linaposhuka kutoka mbinguni.
There is no spirit or any power that can prevent the word of God to descend from heaven.
Jesus.
Yes.
Asante Bwana, wakomboe watoto wako.
Thank you for redeeming your children.
Kuna dada moja ambaye anatamani kuolewa,
There is one lady that wished to get married.
lakini kihali ya kibinadamu ukimwangalia unamuona ni mtu mzuri tu, mtu soft, hana shida, lakini kwenye ulimwengu wa roho unaona anatumikishwa kama agent.
When you see that person physically, it's a very good-looking lady, but spiritually, have been used as an agent.
Anatamani ajitoe huko ili aolewe,
He wished to separate himself from there for she can get married.
lakini inakuwa ngumu, nitatokaje? Maana ni kama ana maagano aliyofanyiwa kwenye ulimwengu wao wa roho.
But it's very difficult because there were some vows that were made spiritually.
Lakini anatamani, asema niolewe jamani,
But she wished to get married.
lakini anatumiwa kwenye ulimwengu wa roho kama agent.
But I've been using her in the spiritual realm as an agent.
Jesus.
Yes.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Leo unatenganishwa na hiyo nguvu.
Today you've been disconnected from that power.
Hakika hutakuwa agent tena.
Surely you won't be an agent ever again.
Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Jesus came for they can have life, they can have it abundantly.
Baba asante.
Father, thank you.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu.
Please lift up your hands.
Baba, nawatenga watoto wako na roho ya mauti.
Father, I disconnect your children from the power of death.
Mauti ya kujinyonga iharibike
The death of taking their own life be destroyed.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Baba, nawatenga watoto wako na ukahaba,
Father, I separate your children from fornication.
roho ya ukahaba inayomfuatilia dada huyu, haribika, nguvu ya jina la Yesu.
The spirit of fornication that are following on this lady be destroyed by the power of the name of Jesus.
Usitumikishwe tena
Not to be used ever again.
na kutenga na roho ya kutumikishwa kwenye ulimwengu wa giza.
I disconnect you by the power that is using in the spiritual, the dark world.
Hautakuwa agent kutoka sasa.
You won't be an agent from this moment.
Hautakuwa agent kutoka sasa. Mauti ya kujinyonga isiwe juu yako tena.
The spirit of taking your life won't be upon you.
Jesus. Mauti ya kinyonga isiwe juu yako tena.
The spirit of killing yourself won't be upon you in Jesus' name.
In Jesus name. Baba asante.
Father, thank you.
Nitaka kumuua leo. Ajali ya gari imempita leo. Nataka kumuua. Nataka kumuua. Na tumbo lake tumefunga. Anatoka Kongo anakuja hapa mpaka aende kwa Sumbe. Leo nataka kumuua leo.
Mwisho utamuua tena.
Leo.
You won't kill her ever again.
In mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Amen.
Amen.
Isiwe juu yako tena. Isiwe juu yako tena. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mwisho. Mwisho.
Final.
Kama wewe ni mgonjwa na una mateso, shika kifua chako.
If you're here and you're sick and you have sufferings, touch your chest.
Kama una magonjwa na mateso, shika kifua chako.
If you're sick and you have sufferings, touch your chest.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the mighty name of Jesus,
nalitakasa kanisa lako.
I sanctify your church.
Naomba uzima wako ambao ni nuru ya wanadamu
I ask your healing that is the light of human being to descend in your children.
ishuke ndani ya watoto wako katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nafunga mlango wa mateso na magonjwa.
I close the door of persecution and sickness.
Naharibu nguvu ya magonjwa na mateso
I destroy the power of sickness and suffering.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ng'oka roho ya magonjwa.
Be uprooted the power of sickness.
Ng'oka roho ya magonjwa.
Be uprooted the power of sickness.
Ng'oka roho ya mateso.
Be uprooted the power of suffering.
Mateso ondoka.
Persecution leave.
Mateso kwenye viungo vyako.
Persecution, pain in the joint of this person.
Mateso kwenye viungo vyako.
Pain in the joint.
Achilia mwili huu.
Let go of this body.
Achilia moyo wake.
Let go of the soul and heart.
Nguvu ya jina la Yesu.
By the power of the name of Jesus,
Natamka uzima.
I declare healing.
Uzima kwenye moyo wako, kwenye viungo vyako,
Healing in your heart, in your joints,
katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus Christ's name.
Kila aina ya ulemavu, ng'oka roho ya ulemavu katika jina la Yesu.
Every type of disability, be uprooted the spirit of disability in Jesus' name.
Mfumo wa tumbo, naamuru uzima kwenye mfumo wa tumbo lako
The system of the stomach, I command healing in the system of your stomach in Jesus Christ's name.
katika jina la Yesu Kristo, na kufungua na kukuweka huru
I deliver you and set you free
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
in the name of Jesus Christ, the living God.
Kuna baadhi ya watu wana shida kwenye hatua zao na uchumi wao.
There are people that have problem in their footsteps and their financial.
Shika miguu yako.
Touch your legs.
Shika tu kwenye goti kama ishara tu.
Just touch your knees as a sign.
Ninaona watu ambao wamekuchafua hatua zako. Ninaona tope kwenye miguu.
The man of God see mud puddle on your legs.
Tope. Yes. Ninaona tope kwenye miguu.
The man of God see the mud puddle on your legs.
Wamekurushia tope.
They've thrown mud on your leg.
Na waliokurushia tope ni watu ambao nao wanajifanya ni wanampenda Mungu.
And the ones throw mud on you, they pretend as if they love God.
Kila wakati umepambana na vitu vigumu sana kwenye ulimwengu wako na hata katika uchumi wako.
Every time you have been facing hardships in your spiritual realm, your financial situation,
Neno la Mungu li hai,
the word of God is alive and is powerful.
tena lina nguvu. Unafunguliwa na kutengwa na hali hiyo.
You'll be set free and be separated from that situation.
Ulichafuliwa ili usipate chochote katika maisha yako.
You are contaminated for not to get anything in your life.
Funguka.
Be delivered.
Funguka.
Be delivered.
Kila kifungo walioifungia nafsi yako, waliofungia baraka zako, nasema funguka na baraka zako ziachiliwe kwa nguvu ya jina la Yesu.
Every chain they block you and block your blessings, I command it to be released and to be opened in Jesus' name.
Get out.
Toka.
Chochote walichokanyagishwa na kufungua kwa jina la Yesu.
Everything that you stepped on, I deliver you in Jesus' name.
Baba, asante.
Father, thank you.
Maana unaweka watu wako huru na njia zao zinarekebishwa na kufunguliwa na baraka zao katika jina la Yesu Kristo.
Because you're freeing your children, freeing their ways and their blessings in Jesus' name.
Ninaona baadhi ya watu kwenye maeneo yao wanaomiliki,
The man of God sees some people on their own place that they own.
walipokushindwa, ninaona baadhi ya maeneo ambayo unayomiliki wamefanya zindiko la damu.
When they couldn't get you, they went to the place that you own, to the ground that you own, and they made a ritual of blood.
Wamefanya zindiko la damu,
They perform a ritual of blood.
lakini haionekani kwa macho ya damu na nyama,
You cannot see it physically.
inaonekana kwenye ulimwengu wa roho.
It's been seen spiritually.
Hilo zindiko la damu linaharibiwa kwa jina la Yesu.
That ritual of blood being broken by the name of Jesus.
Walinena ili mauti iwe inapita kwenu, iwe inapita kwenye mji wenu, iwe inapita kwenye familia zenu.
They did that so this can pass to you, pass to your family, pass to your home.
Wengine wamenenewa ile mauti iwe inapita kwenye uzao. Unapata mimba inaharibika, unapata mimba inaporomoka, inaharibika kwa jina la Yesu.
Destroyed in the name of Jesus, as they were uttered for them not to have to conceive. Wherever they conceive, they get miscarriage and miscarriage.
Zindiko la damu lililofanywa na maadui kinyume na mapenzi ya Yesu Kristo, nasema livunjike, livunjike kwa watoto wako, lisitimie kamwe.
The ritual of blood that were made by the enemies against the will of Jesus Christ, I say it should break. It should break from the children of God, not to be fulfilled ever.
Kuna baadhi ya watumishi waliokuwa watu wakubwa,
There are some servants of God that used to be mighty people.
Wameitwa kwa wito mkuu sana
They were called by God with a heavily in this African continent,
kwenye mataifa ya Afrika, wakiwepo na Watanzania,
including Tanzanians.
na walikuwa na mamlaka ya ajabu sana kutoka mbinguni,
And they had wonderful authority from heaven.
na Mungu amewafundisha kwa miaka mingi sana,
And God have been teaching them for many years.
na udhihirisho katokea waziwazi,
And there was a sign transparently.
wakaaminiwa na serikali zao,
And they were trusted by their government.
na wengine mpaka wanaitwa na wakuu wa nchi kuwashauri mambo mbalimbali
And some of them, even the might people of the country, they call them for them to give advice here and there.
kwa sababu ya yale mamlaka Mungu aliyoweka.
Because of the authority God placed in them.
Na walipokuwa na shauri, Mungu alikuwa pamoja na nchi, alikuwa pamoja na baadhi ya viongozi,
And when they were counseling, God was with them together with the leaders.
lakini walifanyiwa zindiko na maadui, na maadui wa Kristo,
Ritual blood by the enemy. And the enemy, this enemy, a Christian.
na walifanya kwa muda mrefu, wakamwaga sadaka, wengine mpaka ajali za vyombo mbalimbali vitokea, lakini target ilikuwa wale watumishi.
They performed rituals, they took blood, they killed people by accident. But the purpose was them to oppress these servants.
Yale mamlaka waliopewa juu, kama vile Daniel aliyepewa mamlaka dhidi hata ya wachawi na waganga, yeye alikuwa juu. Kwa hiyo wao nao walipewa hayo mamlaka, lakini wakatolewa zile zindiko la damu, wakachinja watu wengi. Lakini wasema hata kama ajali watu wanakufa hivi ni kwa sababu ya fulani, tunamshusha mamlaka yake. Hawa watumishi leo wapo, hawapewi tena mamlaka yale, hawana uwezo tena wa kuwashauri. Hata kama ana uwezo wa kushauri, lakini yale mamlaka hawana tena, wamewekwa kati, wamewekwa kati. Kwa hiyo maadui mara nyingi wanakuwa juu, wao wamewekwa kati. Na kilichotokea zaidi, wameachiliwa nguvu. Sikiliza, unaposema jini, unaposema pepo, ni nguvu, ni nguvu. Kwa hiyo ndani ya mioyo yao wameachiwa nguvu, inakuwa na huzuni kwenye mioyo yao. Kila wakikumbuka wanapata huzuni, maana hawafikii yale ambayo Mungu alikuwa ametaka. Hiyo roho inavunjika katika jina la Yesu.
That spirit is breaking because they were given authority in the spiritual realm to advise the people in the government. But the enemy have sacrificed a lot of blood and performed the ritual of the blood to drop them down. And now they're placed with the bad power of demons and the evil spirits. And they are oppressing them from the inside. Now they are sad because they are not reaching the goal that God appointed them. By the man of God standing here and speaking about this, that power is breaking in the name of Jesus.
Hilo zindiko la damu kwa ajili ya watumishi walioinuliwa Afrika na livunjike kwa nguvu ya jina la Yesu.
That ritual of blood by the servant of God that were appointed in Africa should break in by the blood of Jesus Christ.
Ile roho walioachiliwa kwenye mioyo yao ya kuwapatia huzuni, huzuni la ndani, hata kama hawaongei, hiyo huzuni, hilo jini liondoka kwenye mioyo ya hao watumishi wakubwa.
That demons that was sent to them to oppress them into sadness should break and leave in Jesus' name.
Bwana anawarudisha kwenye mamlaka yake ya juu katika jina la Yesu.
God is elevating you to the authority he appointed you with by the name of Jesus.
Bwana anawarudisha kwenye hayo mamlaka kwa haraka ya juu aliyowaitia kwenye taifa, kwenye mataifa, katika nchi, kwenye mwili wa Kristo, ukawe juu katika jina la Yesu.
God is elevating you to the same authority he put you in the spiritual realm in the name of Jesus Christ.
Na zindiko hilo lirudi kwa maadui zenu.
And that ritual should go back to the enemy.
Uwe huru kutoka leo katika jina la Yesu Kristo.
Be free from today. In the name of Jesus Christ.
Sema amina.
Say amen.
Bwana ananiambia nikufungue kwa jina la Yesu.
Toka.
Kila kiapo
Every oath
aliyejiapisha huyu mtu aliacha njia kwa mtumishi wa Mungu, na ng'oa hicho kiapo.
that they sown, I uproot that oath.
Naita mara 7 baraka zako na mali zako,
I call your blessing 7 times.
naziita zitokezee jina la Yesu Kristo.
I call them to come to pass in the name of Jesus Christ.
Na yeye avikwe aibu ya milele, akuone ukistawi mbele yake katika jina la Yesu.
And let it be shame to the enemies. You're going to thrive before them. In Jesus' name.
Kwa wale waliofanya maombi na kaongozwa sadaka yako ya kutoa kutokana na vita somo lilojifunza, basi unaweza ukainuka. Na wale ambao wamefanya maombi kwa njia baada ya kulisikia kwenye mtandao ama wanavuka Yordani mahali popote walipo duniani, Na wamesikia hilo somo na walikuwa na vita kwenye hizo madhabahu na baba zao za kiroho ama walezi wao, na wakapita pagumu, na Mungu akakuongoza akafanya maombi ya siku 3 ukijitakasa, kuomba kinyume na yale ambayo tulisema, na Mungu akakuongoza sadaka ya kutoa ili utengwe kwenye ulimwengu wa roho na wao. Basi utasimama mahali unapoomba mahali hapa, na wewe utasimama mahali ulipo, iwe ni chumbani kwako, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni ofisini kwako, ukiwa na hiyo sadaka ambayo Mungu amekusemesha. Na kama bado hajakusemesha, utaendelea kuomba, na ni wakati wa kufunguliwa. Amina. Kwa hiyo kama uko utakuja na sadaka yako, utasimama hapa kwenye madhabahu, na ndipo walikufunga kimadhabahu, unafunguliwa kimadhabahu.
Amen. If you took the prayer and God have led you to the offering, please stand and step forward. And if you're watching the man of God on social media, you have also done the prayer and you have your offering, please stand where you are.
Karibu. Na huo umeshamsikia Mungu.
You must have heard God.
Sio jambo la ushabiki kwamba una chenchi mfukoni unaondoka nayo.
This is not a funny thing that you just take anything you have in your pocket.
Sasa sembuse ile nimetoa mfano watu ambao walikuwa wameungana pamoja, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu pamoja. Baadhi ya washirika wakaondoka, yeye akachukua kondoo akaenda porini, na baadhi hao watumishi wakaenda kuwataja watu majina fulani fulani fulani, kama tunavyomwachilia huyu kondoo porini, na wewe upotelee, hata utafaidika, hakuna madhabahu yote atakaye kusaidia. Wakanena, lakini ilikuwa sio neno la Mungu, ni maneno ya adui ndani yao.
Like how the man of God gave us the example of the servants that went to the mountain, they bought a lamb. They took it to the mountain and released the goat and the lamb by saying, as we are letting this lamb go, is how we are letting these people and these people that left this altar and go. That was an curse. But the word of God have come to deliver us today.
Sasa wale walifanya na baadaye wao wenyewe wakafarakana, mwingine ameenda mkoa wa Magharibi. Sasa aliposikia hili somo, angalia, nilisema alisikia hili somo akaanza kujuta na kuwapigia baadhi ya washirika walioko hapa na wengine walioko makanisa mengine, kuambia nisameheni jamani, niliwahi kufanya hii kitu ni kibaya, lakini naona nyinyi mnastawi, Mungu anisamee. Sasa jaribu kufikiri wangapi walifanya vitu vibaya kwa wanadamu, kuwatoa kafara, kuwanenea mabaya, kuwatakia mabaya na familia zao, lakini hawajajifunua kama yule ambaye sasa anatubu. Si afadhali yule anayetubu?
Blessed this man because he was a servant of God who was one of the people went to the mountain and did such curse. He called the people that some of them are here in the church, as a man of God have given that example, and apologized by hearing the message of God that the man of God taught last week here. The message came from God that people have conflict with the spiritual children, or children have conflict with the spiritual father. He heard that message and repented.
Wanapofunguliwa hawa,
As these people are going to be delivered,
maana yake unatengwa kwenye ulimwengu wa roho
that means spiritually you'll be disconnected from those altars, according to the book of Judges.
na hizo madhabahu. Sawa sawa na kitabu cha Waamuzi. Haleluya.
Hallelujah.
Gideon alitengwa na hizo madhabahu za namna hiyo.
Gideon was disconnected from such altars.
Unapotengwa hawa, na wewe unatengwa katika jina la Yesu.
As these people are be disconnected, you will also be disconnected as you're watching.
Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Thamani ya mwanadamu ni wewe ukiwa upande wake.
The value of a man is you being on the side.
Na maadui wanapoinuka dhidi ya watoto wako, ili watoto wako wasiwe na thamani duniani,
And when the enemy arising against your children is for to oppress the value of your children.
kila madhabahu ambayo haitokani na wewe, ama wale walikuwa ameacha njia zao, wakawanenea watumishi wako watakatifu wako maneno mabaya,
Every altar that does not come to you, does not have connection with you, and they stood and utter evil words against your children.
wakawatamkia laana badala ya baraka,
They cast them instead of blessing them.
wakawatamkia mauti badala ya uzima,
They proclaim death instead of life.
wakawatamkia faraka badala ya muunganiko,
They speak conflict instead of union.
badala ya umoja.
Instead of union.
Katika jina la Yesu Kristo naharibu hiyo faraka, faraka ya kiroho, faraka ya kibinadamu, magonjwa na mauti, chochote walichonena juu ya uchumi wao, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, na watenga na hao maagenti, na watenga na madhabahu zao, na yale waliotamka na yarudisha huko,
In the mighty name of Jesus, I destroy that conflict, spiritual conflict, a physical conflict, a sickness and death. Anything that they uttered about their financials, in the name of Jesus Christ, Father, I disconnect them from the agents. I disconnect them from the altars. And every word they spoke, I send back to them.
na warudi kuzimu.
And they go back to Hades.
Na watoto wako na warejesha kwenye madhabahu yako Mungu,
And they are your children. I bring them back to your altar, O Lord, that you spoke on your word,
ambao ulisema kwenye neno lako kwamba kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
that whoever come to me, I will not outcast them.
Baba, na wakabidhi madhabahuni pako,
Father, I bring your children to your altar.
na wakabidhi mikononi mwako Yesu Kristo,
I submit them to your hands, O Jesus Christ.
uliye madhabahu ya kweli,
To you that you're the true altar.
ambaye hakuna adui atakayewapokonya mikononi mwako,
But that no one else were given but you in your hand.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hawataibiwa tena,
They won't be stolen ever again.
hawatanyang'anywa tena urithi wao,
They were not, they inherited won't be taken away from them.
hawatanyang'anywa tena baraka zao,
Their blessings won't be taken away from them.
wala utumishi wao, wala vipawa vyao, wala utu wao, wala familia zao.
Even their servanting, even their talents and gifts, even their well-being, even their families.
Na watoa huko kwenye maangamizi, na watenga na hao maadui katika jina la Yesu Kristo.
I take them out from those ways. I disconnect them from those enemies. In Jesus Christ's name. If you are watching the man of God on social media, you took the 3 days of prayer, and the God have spoke to you about the offering. Stand where you are as the man of God is praying right here. As we can see the power of God descend on this place, God will attend to you. So stand where you are, in the room, maybe you're at the office, maybe you're anywhere you may be. Stand with your offering and God will see you.
Naitwa nani?
What is your name?
Naitwa nani?
Trina.
Eh?
Trina.
China. Trina. Wewe ndio uliletwa hapo, ulikuwa umepoza? Ulikuwa utembei?
She was the one that was paralyzed last week.
Sasa unatembea? Hebu tembea tu. Namkumbuka yule dada aliletwa atembei.
On Wednesday she was here. She couldn't walk properly. She was paralyzed one side, but now she can walk.
Eh? Oh. Si nikuombea Jumapili hapo? Ulikuwa huwezi hata kunyanyua mguu.
The man of God prayed on her on Wednesday.
Ulikuwa umepoza pande moja.
She was paralyzed one side, the left side.
Eh? Stroke. Na Na nikakubariki kakwambia mwanangu kasome.
And the man of God blessed her to go back to school.
Oh. Hana tembea, tembea mami, tembea.
Let's see her walking.
Ah.
Oh, glory to God.
Siku ile mlikuwa mko na nani? Mlikuwa na mama? Mama iko wapi? Oh. Ni ajabu, ni kweli. Asante. Mami, huyu ni mtoto wako?
Ndio.
This is your daughter?
Mlisema mmetokea wapi?
Tuko Njiro.
Mko Njiro.
They're from Njiro.
Ndio.
Alikuja alikuwa hawezi kutembea, stroke.
Ndio.
She couldn't walk.
Yaani Jumapili nilipotoka ibada ndo nikapigiwa simu na matron kwamba mtoto ameamka upande mmoja umeparalyze.
Ndio mama siku ile alikuwa hatembei.
Ndio.
Kwa hiyo unathibitisha sasa anatembea.
Anatembea kuanzia Jumatano ulipomwombea anatembea vizuri kabisa.
Nani amefanya hivyo?
Ni Bwana Yesu amesema.
Bwana Yesu.
Jesus did all of this. We glorify.
Sina mwingine, oh, kama wewe Bwana.
Utasoma kwa bidii.
Go and study diligently.
Sawa mama? Kama kuna watu wengine wavivu kusoma, we soma kwa bidii.
You study diligently.
Sawa mami, maana nilishakubariki.
God have blessed you.
Oh. Baba yake hajawahi kufika, leo amefika.
Ndio.
Anaitwa nani?
Her father have never came to this church, but today he came.
Mwite baba. Ndio.
Unafanya njia pasipo na njia, Jehova. Yapenda.
Baba analia.
The father is in tears.
Kwa nini analia rafiki? Unamshukuru Mungu.
On the Wednesday, she couldn't walk.
Watu wengi wamepigwa stroke kwenye ulimwengu wa roho, maisha yao hayaendi.
She was paralyzed.
Ndio maana nilikuwa nakuambia, mnaona miguu iliyomwagiwa tope, wamepigwa stroke, hawezi kwenda. Nakwambia kuanzia sasa na ishara za namna hii, wewe utapanda juu sana.
Most people were in shock in a spiritual realm, but from this moment, you're going to see the sign and the people are be elevated in Jesus' name.